Tunaendelea pia na ujenzi wa maghala. Maghala haya yatakuwa na uhifadhi wa mazao ya kwetu kwa maana ya Jeshi la Kujenga Taifa yanayozalishwa katika mashamba yetu, lakini pia na majirani wanaweza kupata fursa ya kuweka mazao yao, kwa maana ya kuhakikisha kwamba mazao yanayozalishwa katika mashamba ya jirani pia yaweze kuwa salama kwa matumizi ya binadamu. Lakini si hilo tu, mpango huu pia unalenga kuanzisha viwanda vya kusindika haya mazao, na viwanda hivi vinakwenda sambamba na upanuzi wa mashamba, lakini na ongezekaji wa kilimo mkakati. Katika sekta ya mifugo pia mpango huu haukuacha mbali, kwa sababu mazao haya ya chakula yanapelekea pia kuwa na mazao ya mifugo. Kwa hiyo kila tunapolima mashamba haya tunaanzisha na kiwanda cha tunaanzisha na mashamba ya mifugo ili kuhakikisha kwamba tunazalisha mifugo ya kutosha, lakini kwa soko la ndani ambalo kwa nyama, lakini pia kwa ajili ya soko la nje. Nakumbuka Mheshimiwa Rais Mama Samia, Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Mama Samia, wakati anaapisha makatibu wakuu aliowapisha nadhani tarehe 6, alizungumza wakati anazungumza na katibu mkuu wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi, akasema ni lazima sasa wananchi waweze kujikita kwenye ufugaji wa samaki. Lakini akatamka kwamba changamoto kubwa ni upatikanaji wa mbegu za samaki. Sasa sisi kama Jeshi la Kujenga Taifa tumeona tujikite kutekeleza maagizo hayo. Kwa hiyo hii katika mpango wetu wa kilimo mkakati pia ni sehemu ya utekelezaji wa maagizo ya serikali ya kuzalisha vifaranga wanaokidhi ubora. Tumeanzisha shamba la uzalishaji vifaranga kule Bulamba katika kiteule cha Bulamba mkoani Mara. Lakini pia tunaanzisha sasa ufugaji wa samaki kule katika shamba letu la Chita. Huu ufugaji utakuwa unakwenda sambamba na uzalishaji wa kilimo cha mpunga. Kwa hiyo na kwenyewe tunaanzisha pia ufugaji wa samaki, lakini na pale Ruvu tumepanua, kuna bwawa kubwa tumelipanua na tunatarajia kuanza ufugaji wa samaki. Hii ni kuhakikisha kwamba angalau kila kanda tuweze kuwa na sehemu ya kutotolesha vifaranga kwa ajili ya uzalishaji wa vifaranga bora kwa matumizi ya ufugaji wa samaki.
Sisi kama 842 ambao kwa sehemu yetu kwenye mpango huu wa kilimo mkakati tumesimama kama watekelezaji wa sera ambazo zinatengenezwa juu kuhusu uzalishaji bora na wenye tija hasa kwenye zao la kilimo cha mahindi ambapo hapa tumejikita nacho. Mpango huu kwetu sisi hapa ni awamu ya kwanza, na kwa sasa hivi tumeshalima ekari 1000 ambazo kama mlivyoziona tupo kwenye matarajio ya kuanza kusubiri kuvuna kuanzia mwezi wa 7. Niwaambie tu kwamba mavuno ambayo tunatarajia ni makubwa sana kutokana na namna gani tulivyokuwa tumejipanga tangia mwanzo. Kwa kushirikiana kwa maafisa askari pamoja na vijana, tulipata pembejeo bora kabisa kutoka makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa ambazo zimetuwezesha kwa kiwango kikubwa kuweza kufikia haya malengo ambayo tumefikia sasa hivi, na tunatarajia kuvuna kwa wastani wa gunia 16 mpaka 20 kwenye ekari moja. Kwa hiyo mtaona kwa namna gani Jeshi la Kujenga Taifa sasa lilivyojipanga katika kuongeza tija na ubora wa uzalishaji hasa kwenye zao hili kuu la chakula cha mahindi. Hapa ya Mlale JKT tuna kiwanda kikubwa tu cha kuchakata mahindi, ambapo baadhi ya sehemu ya mahindi ambayo tunayapata tunayachakata kwa matumizi ya kikosi, lakini vile vile ziada inayopatikana pia tunaweza kuiuza sehemu za nje na hapa kikosini. Kwa hiyo tuna kiwanda hicho cha kuchakata mahindi, kipo na kiwanda bora kabisa na kinazalisha sehemu ambayo iko katika viwango vya juu kabisa.
Malengo na madhumuni makubwa ya sisi kuwa huku ni kuifanya JKT kuwa mzalishaji mkuu na kuweza kufundisha vijana katika maeneo haya ya kilimo, mifugo na uvuvi. Kuna na mazao mengine ambayo tunashauri na kutoa mbegu, kwa mfano maharage, mpunga, na sasa hivi tunaenda katika kilimo cha alizeti ili Jeshi la Kujenga Taifa kati ya bilioni zaidi ya 450 ambazo zinatumika kila mwaka kuagiza mafuta ya nje ya kula kutoka nje ili mafuta hayo yaweze kuzalishwa na JKT iweze kuchangia. Kuna upande wa michikichi, JKT imekuwa inashirikiana na TARI kwa karibu Ili kuweza kuzalisha michikichi ya kutosha na mbegu za kutosha za mchikichi huko mkoani Kigoma kupitia kituo chetu cha utafiti ambacho kinaitwa Kihinga.
Kunao mambo mengi ambayo nimejifunza ambayo kimsingi ni matumaini yangu makubwa kuwa nitakapokuwa nimerejea nyumbani ninaweza nikafanya mabadiliko makubwa ambayo yatakuwa na utofauti kati yangu mimi na watu ambao hawajaweza kupata fursa hii ya kuweza kufika JKT, kwani nitakuwa ninatumia muda vizuri, lakini pia nitafanya vile vyote ambavyo nimejifunza kwa kupanda kwa kufuata muda sahihi na kuhudumia kwa wakati.